Da, moja ya ngoma kali sana. Hii beat ilipigwa sana hii mzee wangu.
Yeah, Lufa, Lufa.
Hivi ulipatia kwa Rufa?
Hii Lufa bwana, story yake hii bwana, nilikuwa nimemsindikiza Young Dee studio kufanya ngoma yake. Mimi nilienda kama kumsindikiza tu.
Ah.
So nilipofika pale ndo ilikuwa first time Lufa ananiona na mimi namuona kwa siku ya kwanza. So alionyesha mtu fulani ambaye alinifurahia sana. Baada ya hapo akaniambia, da bro bwana, mimi humu nina beat. Kuifungua ile beat kaisave Nyandu ikiwa simjui wala anijui.
Da, kwamba alikuwa ishaitengeneza.
Sijui unaelewa. Kashatengeneza lakini kaisave kabisa jina langu, yani kwamba nilichopenda kwamba yeye alitengeneza beat akanambia hii niliitengeneza na nikasema lazima iwe ngoma yako.
Sure.
Kwa hiyo nilivyoisikia nikamwambia mimi mwenyewe siondoki na rekodi leo.
Tumalizane leo leo.
Yeah, kwa hiyo goma lilikuwa lina mavumba tu hiyo.
Si ndio?
Yeah.
Kwa maana hata kama usingeenda na mshikaji kumsindikiza kurekodi, ina maana ile beat ingekufikia.
Yeye anadai kwamba alinitafuta kwa njia zake mbili tatu miaka hiyo ya nyuma, alishindwa kunifikia kwa wakati kwa sababu na yeye alivyokuwa kafikia Dar es Salaam alikuwa na limit za sehemu za kwenda au kutembelea.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa kama bahati mimi kwenda pale, ina maana ilikuwa ni nyepesi yeye kunisikilizisha kuliko angenitafuta kwa njia za mawasiliano.
Si ndio?
Kwa hiyo ilikuwa kama mionzi tu.
Mimi hapo hapo nataka kitu kimoja Nyandu. Umejiwekea hiyo distance ya kwamba sio kila mmoja anaweza kukulink kirahisi, yani kwamba ukitaka kuonana tu na Nyandu simu moja, au ukitaka kuonana na Nyandu bana unaweza ukamuibukia kwa fulani ukamcheki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umejiwekea hiyo territory yako kwamba yani Nyandu huwezi kunipata kirahisi.
No, mi nadhani ukiwa na nia njema na nia sahihi kunipata ni easy tu. Sema kama unakuja kiwaki ndo kunifikia ngumu.
Hapo kwenye kiwaki hapo.
Inategemea na utaratibu unaokuja nao. Si ndio? Nilikuwa nauliza hapa Mansuri, since sasa tunakutana sana uwanjani.
Yeah man. Yeah.
Nyandu sikuoni uwanjani, vipi tena Nyanda?
Bwana, mi boli kidogo niliachana nalo muda mwingi sana. Yeah man, unajua lazima uchague njia moja. So ndugu zangu hawa wana vipaji vyote na vyote wanavitendea haki.
Sure. Wewe hutaki tena.
Mi nimeona mziki unanitosha.
Unashabikia timu gani Bongo au ufuatilii mpira pia kabisa?
Da, mi ni Mtanzania, so timu zote mi nazishabikia.
Da, hata mbele una timu?
Mi mpira sio sana rasta.
Ya, ndio maana uliachana nayo. Yaani ndio nakuelewa sasa.
Yeah man. Yeah man.
Alikuwa na passion kubwa sana.
Upepo umetokea kati hapa. Kaka zetu wengi sana walikuwa wanapiga hip hop, wamehamia sana, wameruka sana, wamekuja sana kwenye piano.
Yeah.
Mashabiki wa NYANDU TOZZY 26 Gang wategemee kukutana na Nyandu pia akipita kwenye biti fulani la piano akifanya mambo yake humo.
Hapana, ndo maana kwenye album na baadhi nasema game limekuwa gumu sana mpaka Joe amekosa umakini. Na G ameacha kuchana siku hizi anakamatia chini. Kwa hiyo hivyo vitu hivyo mimi naviona, so kwangu mimi sidhani. Yeah, wacha wapige hela wanangu.
Ah, wewe hutaki saidi hiyo.
Yeah.
Kwa nini umeng'ang'ania huko?
Mimi mwana hip hop.
Kama unasema tuache wapige pesa. Nyandu hautegemei pia kufanya hivyo ili upige pesa au wewe una misingi yako?
No, yani hip hop ni misingi. Kwa hiyo mimi nadhani riziki ambayo naipata kupitia music naofanya, alhamdulillah.
Si ndio?
Yeah.
Yeah man.
26 life.
Noma sana. Hii tulipiga story na Chidi Benz pia akawa amezungumzia hiyo kwamba ya fulani inafanya muziki afu baadaye ana switch ama anafanya fusion nyingine.
Yeah. Yeah.
Lakini Mansuri pamoja na 26 Nyandu mmekaa kwenye hiyo kada kwa muda mrefu, nazungumzia issue ya hip hop na nini mnaihudumia kweli kweli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nataka nifahamu exactly kwamba wakati mnafanya hip hop mkiona rappers au watu ambao wanafanya aina hiyo ya muziki, wana rap ama wanafanya hip hop, wanatoka kwenye aina ya muziki ambao wanafanya enda sehemu nyingine, huwa nyewe mnaichukuliaje hiyo?
Yeah. Yeah.
Yaani mna feel vipi kwenye ulimwengu wa hip hop? Kwa sababu nasema hivyo, wingi wenu au mapambano yenu yanahitaji ule umoja kwa ajili ya kuipeleka hip hop somewhere.
Yeah. Niongelee mimi kwa the way ninavyoelewa.
Yeah.
Nikimsikia rapper anafanya hiyo mitindo sio kitu kibaya. Sema kinanikata kuona kwamba ngoma alizo rap zimemfikisha pakubwa kuliko hizo ngoma alizobadilisha mtindo aloufanya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba alidanganyika. Alitakiwa anionyeshe change kwamba atoke kwenye hip hop afanye hizo ngoma hiyo mitindo mingine alafu aende zaidi alivyokuwa mwanzo. Kidogo ningeona kuna ile haja ya sisi kufanya hivyo vitu. So mimi naona ngoma za zamani zinakuwa kali kuliko hizo, zinakuwa kama Big G. Wanatoa mwezi wiki mbili tu inapigwa, alafu hamna kitu kwenye show, anaimba zile zile za zamani, ndo watu wanaamka.
Da.
Hapa ndo mimi nashindwa kuelewa.
Kwamba zile za zamani ndo zina kijiji sana kwenye shows kuliko
Inakuwa kuliko ngoma mpya
Kuliko
hizi sasa hivi.
hizi.
hii mitindo yao hii ya kufanya fanya hivyo wanavyofanya.
Si ndio?
Yeah man.
Sasa hivi makundi pia yameanza kurudi, naona miamko imeanza, weusi wameshajikusanya sasa hivi, wameshia mashine zao.
Yeah. Yeah.
Maswali mengi yanakuwa pale ambapo watu wengi wamekuwa wakimiss sana B.O.B Micharazo, na maswali mengi yanakuja pale ambapo wanaona kama mbona brothers tunaona Nyandu pia na project zake, Busy Babylon vile vile, kina Uswege kina nani.
Yeah. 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 Yeah.
B.O.B Micharazo inahitajika kitu gani nao waweze kurudi sasa hivi watu wa enjoy kwa kile ambacho mmekifanya way back?
Kwanza niwaambie mashabiki, B.O.B Micharazo ule ni ukoo, lile sio kundi la mziki. Kwa hiyo wategemee wataona vitu vingi mbele. Tukisimama kwenye mziki huwa tuna project zingine zinaendelea za kifamilia. So very soon inshallah music tutarudi kama kawaida.
Si ndio?
Yeah.
Kuna baadhi ya watu hawaamini kwamba Nyandu kitaa kimekuagiza.
Yeah.
Kinaamini kama wewe unachana sana, kwa sababu nimeona kwenye hii ngoma mpya ambayo umefanya na Mansuri umeanza na ile line nasema, umesema mitaa inaamini Nyandu unachana sana, na kwenye ngoma ya Duble Duble nimeichapa hapo umeanza hivyo hivyo, ni line ambayo umekuja kuirudia tena.
Yeah. Japokuwa pro.
Unaendelea kukazia kwamba kuwakumbusha watu kwamba kitaa mimi niko nacho ujue.
Na ndio maana ukienda everywhere sasa hii unakuta 26 bajaji, bodaboda, daladala, sijui gari private. Ile inaonyesha kwamba mtaa unamuelewa nani. Yaani sihitaji kujitangaza sana kushindana na mtu kwamba mimi namba 1 au namba 2, au ambao wanawekwa kwenye top 10 namba 1, namba 2, namba 3, wakipita barabarani wanaiona 26 everywhere. That's why mimi naona alhamdulillah.
Si ndio?
Yeah man, sihitaji kushindana, ukweli upo mtaani.
Si ndio?
Yeah man.
Hapo hapo nataka tuongee kitu kimoja Nyandu. Ukipita mtaani kweli unakutana nazo hizo bajaji za 26.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa wakisema pia unazimiliki. Though ulikuja last time kwenye PB ukasema hujawahi kuzimiliki kabisa, wewe mwenyewe unakutana nazo.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Kwa namna ambayo wewe unaiona, umepanga kufanya kitu gani kwa ajili ya mitaa? Kwa sababu kama mitaa ishaamini wani Nyandu si ndo tuko naye, yani liwalo na liwe. Kila siku gari zinaongezeka, bajaji zinaongezeka na zinatia namba 26.
Yeah, yeah. Yeah.
Ulifanya kitu gani ukaiweza mitaa, na una plani ipi ya kuifanyia kitu chochote mitaa?
Kwanza mi nadhani kuishi na watu vizuri, kuwa karibu na jamii yako, yani kujivesha, kuto kujivesha ule ustaa ukiwa na jamii. Kwa maana ninavyokuwa East Africa nasimama kama Nyandu, sema ninavyokuwa Kinondoni nasimama kama Hamidu.
Si ndio?
Yeah, sasa hiyo ukiweza kuimaintain unakuwa na watu wako huko vizuri sana. So nadhani artist wengi wanashindwa kuishi vizuri na watu wao waliowazunguka, naongelea jamii kwa ujumla.
Si ndio?
Sijui unanielewa?
Oh yes.
Nakuelewa.
Yeah, nadhani mimi kuwa karibu na jamii ndo kitu kinanifanya watu wananielewa zaidi, kwa sababu wanaona shughuli mbalimbali za kijamii huwa nahudhuria bila kujivesha uhusika wa ustaa. Yaani kama nitahitajika nitoe vyombo basi nitatoa vyombo kama Hamidu.
Si ndio?
Sijui umenielewa?
Nakuelewa. Kwa maana yake ukiwa mtaani hauendi kama Nyandu tena.
Yeah man.
Ukiwa mtaani unaenda kama Hamidu ambaye wa familia tupo kitaa.
Of course.
Kwa maana yake watu wengi wanachofeli ni pale ambapo analeta unyandu pia kwenye maisha ya mtaani.
Yeah man. Of course, kwamba hata mdogo wako anaweza kukuita hivi ukaona huyu mbona ananisumbua, yaani ukasahau kwamba ile ni damu yako.
Yeah, I mean.
Ukajivesha ule Michael Jackson.
Michael Jackson. Una plani gani sasa kufanya chochote kwa ajili ya mitaa?
Yeah man.
Kwa sababu ishakuamini sana. Yaani matamanio makubwa.
Disemba inshallah, Mungu akipenda, Disemba mimi na launch albamu yangu ambayo inaitwa Elimu ya Mtaa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani vingi vizuri vitakuja, nitawaeleza mashabiki zangu tutakutana vipi, watahudhuria vipi. Yeah man.
Si ndio?
Moja kati ya sehemu ambayo ili msanii taarifa zake zipatikane kwa haraka ni kupitia mitandao ya kijamii.
Yeah man.
Yeah, Instagram huko, Twitter ama wapi.
Yeah, yeah.
Let's talk about your profile picture pale Instagram.
Yeah. Thug life.
Tunamwona Tupac sana pale.
Yeah.
Nini kipo ndani yake?
Mi naamini yule jamaa ameniinspire vitu vingi sana kwenye safari yangu ya kimaisha na mziki kwa ujumla. Kwa hiyo sijawahi kumuona kama yule kwenye mziki wangu.
Really?
Yeah man.
Okay, kitu gani hasa ambacho amekuinspire mshikaji kwenye muziki na kwenye maisha?
Originally, original. Pac yuko original. Yani kama umekosea nakwambia, kama nimekukosea na kuomba msamaha.
Si ndio?
Yeah man.
Na hiyo ndio inafanya Nyandu always anakuwa yuko OG.
Alright.
Kwa sababu hutaki nyeupe nyeusi iwe nyeupe.
Yeah, yeah. Yeah, uongo.
Si ndio? Sinza Star tuko naye.
Mafuta na maji. Yeah.
Oh yeah, tuko na Mansuli hapa.
Masuli.
Noma sana. Nitaka nifahamu kitu pia kutoka kwa Mansuli.
Malizana naye kikosi kazi tuko nacho.
Of course, kwa kile ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa hip hop sasa hivi kuhusiana na Puff Daddy. Huwa anapenda sana kutumia Won't Stop Can't Stop kwenye baadhi ya nyimbo zake of course, na ngoma yenu pia Kwenye ile tag ya kwamba jina la wimbo ina tag kule kule. Tunafahamu kwamba hip hop inatetea masuala mazuri kwenye jamii, ukombozi na fikra huru na issue kama hizo. Kwa kinachoendelea sasa hivi kwa Puff Daddy, nitaka nipate maoni yenu nyinyi kwa sababu ni game ya hip hop pia duniani huko na huku pia inatuhusu.
Unamwongelea bwana P Diddy hapo.
Puff Daddy au P Diddy, Sean Combs, yeah.
Ndio.
Tuanze na maswali hapo.
Yeah, yani kuna kwenye yani upande upi sasa unataka kufahamu?
Nazungumzia kwa kile ambacho kinaendelea kwenye muziki wake sasa hivi, matukio haya, hizo cases ambazo zinaambatana naye, na nimeconnect hiyo kwa sababu ya ngoma yenu hiyo Won't Stop, Can't Stop na vitu kama hiyo.
Kwa hiyo kurelate na utamaduni ama
Yeah, utamaduni kwa ujumla, na Diddy of course amefanya kazi kubwa sana kwenye muziki wa hip hop. So tuna connect hapo.
Yeah, kwanza tukizungumzia hiyo, mimi huwa naamini kwanza kila mtu ana hiyo tabia yake, ana maisha yake before hatujamjua kama huyo kama hivyo. Kama yeye anavyosema kwamba ana sometime anakuwa Hamidu, sometime anakuwa NYANDU TOZZY. Kwa hiyo kama ni issue in a negative way, mimi naamini kwamba hakuna binadamu ambaye amekamilika. Tunatofautiana tu, hiyo aina ya kutokukamilika ndio kuna tofautiana. Kwa hiyo mimi huwa sio mtu wa kupenda kujaji side mbaya ya mtu. Nachoangalia ni kizuri ambacho ametufanyia, alituletea watu kama kina Craig Mack, rest in peace, tukawajua kupitia Bad Boy, kina Big, rest in peace, au kina Shine nani.
Yeah.
Kwa mimi huwa napenda kutazama ule mtazamo positive kwamba mchango wake kwenye hip hop culture kwamba ni mkubwa. Kuna watu mpaka kesho sisi wengine walituinspire pia tuliojua kupitia Bad Boy. Hayo mengine atajua naye mwenyewe tena na upande wake wa pili wa maisha. Ndio pia vinaweza vikawa vina side effect fulani kwenye culture, hata kwa labda watu fulani wapo hivi, ila hiyo mimi sipendi hiyo kuhukumu hivyo. Mtu kusema bwana wana hip hop wako hivi au sijui bana pua wako hivi. Mimi naamini kila mtu ukitoa hiyo hicho anachokifanya ana utashi wake mwenyewe binafsi, unaweza usihusiane hata na hicho anachokifanya.
Yeah.
Yeah.
Baadaye imekaa vizuri sana.
Si ndio?
Tuna base kwenye utamaduni wa hip hop hapo hapo pia. Zimetoka categories ama vipengele vya tuzo za BET. Of course wamehusishwa kwenye best male hip hop, amehusishwa Burna Boy, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya aina ya muziki wa Afrobeats. Watu wanafahamu hivyo. Imeleta kama topic hivi watu kusema kwa nini Burna Boy anahusishwa kwenye category ya watu wa hip hop na inafahamika yeye anafanya Afrobeats. TMA hapa tuna tuzo zetu kwa upande wa Bongo ambazo zinafanyika pia, zitafanyika of course muda mfupi kutoka hivi sasa.
Yeah.
Ningependa kwenye categories ambazo zinahusiana na masuala ya hip hop, hususan kwenye masuala ya best male labda artist kwenye upande wa hip hop ziweje, kwa maana ya kutoa ile malalamiko ama mitazamo hasi ambayo watu wanaitazama kwenye categories za hip hop kwenye tuzo zetu.
Mimi binafsi yangu kwanza napenda sana kungekuwa na hiyo cabinet ya watu ambao unajua kabisa hawa wanaujua muziki. Yaani unajua kuna watu ukizungumza kuna ile mtu tu wenyewe unakuwa na imani naye, unajua mtu fulani akitajwa yule kweli anaujua muziki na historia yake yuko way back. Wawepo kwenye hiyo kujaji. Mimi siamini sana ile kusema sijui watu wapige kura. Mimi naweza nikampigia tu kura mtu ambaye nampenda hata kama naona hastahiki, yani hajamzidi fulani, lakini sasa mimi ndo nampenda. Si unajua mapenzi, ninachokipenda mimi ndo nachokipenda.
Yeah.
Hata yule nikiangalia naweza kujua kabisa yule anafanya kuliko hicho ninachokipenda cha huyu mtu wangu nampenda, lakini mimi nitampigia kura huyu. Lakini sababu yani ni bora yani wawepo watu wawepo, yani mwisho wa siku ndo wawe final say.
Si ndio?
Kwamba bwana sisi tunaangalia labda vigezo hivi na hivi na hivi.
Makundi mengi ambayo yametokea sasa hivi ni ambayo pia hayachukui muda mrefu sana, unakuta wame stop tena hawafanyi hizo shughuli. Lakini kumekuwa kuna makundi ambayo way back my brother mko nayo. Mfano hapa tumetoka kuongelea BOB kitambo, yani bado mmebaki kama familia na muda wote mkitaka kufanya kazi kama familia mnaitana, wewe tufanye chapu tunamaliza. Unahisi ni kwa nini sasa hivi makundi mengi hayadumu? Yani wanaweza kaanza leo, watu wanapimia kabisa na mashabiki wameshaijua, wanakuambia kabisa wale wana tunawapa mwaka tu. Unajua zile na kinakuja kina happen kama ilivyo.
Tusikie Nyando kwanza.
Nyinyi mlikuwa mna win sehemu gani?
Mi nadhani kwanza nikiwaongelea watu kama Wu-Tang Clan, ambao watu ambao mi nawafuatilia sana, ni watu ambao wameweza kusurvive muda mrefu. Kwanza mi nadhani mkitengeneza kundi ambalo mnajuana mkianzia wadogo, nadhani mkakuwa pamoja, inakuwa ni kundi fulani strong kuliko kundi ambalo mmekutana kwa sababu fulani. Unaelewa sijui? So mziki una mambo mengi na kila mtu ana tabia zake, kabila, malezi, makuzi, itikadi. Umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi nadhani tabia na matendo ndio yanatufanyaga tunashindwa vijana kukaa pamoja, haswa inapotoka maneno kubadilika kuwa pesa. Si unaelewa hiko ninachokimaanisha?
Nakuelewa.
Tunavyoanza tunaanza safari tukiwa sawa kabisa. Baadaye yale maneno yetu tunayorekodi au kuyaimba kubadilika kuwa hela, kila mtu anaonyesha tabia zake. Kuna mtu atajifanya yeye star, kuna mtu atajifanya yeye namba moja, mwingine atajiona Cristiano Ronaldo kwenye timu.
Elewa?
Pasi zote apewe yeye.
Kwamba bwana nyie tangulieni mimi nitakuja. Yaani kuna tabia uwaga zinajitokeza ndio uwaga tunapishanaga, lakini sidhani kama kuna nje ya pesa kinachotugombanisha.
Si ndio? Kwa pesa ndo manake ndo ya mchongo.
Ni pesa tu.
Yeah man.
Nadhani long story short ninachozungumzia Nyandu ni kuwa na ile bond. Yaani kwamba ninyi mnakuwa mmeshibana, yani kabla hata hiyo ya kuwa hiyo na crew, kwamba labda mlikuwa mna mahusiano ya karibu kabla hata amwazie kwamba mtakuja kuwa kundi, tayari mna huo ukaribu.
Takio labda anakujua huyu, huyu anakujua yule. Tanzania na Wu-Tang pale zaidi ya watu watatu ndugu.
Yeah.
Kuna Judge Reg wale kama unawajua. Yo, kuna Judge Ledge au wanaimba R&B nje. Ni kundi ambalo wapo miaka zaidi ya 30 hawajawahi kutofautiana wala kusikia. Kwa sababu hawa wawili ni mapacha na hawa wawili ni mapacha. Ni pacha mbili zimekutana. Kwa hiyo hata kama wana mapungufu yao wanajua namna gani jinsi ya kumaliza hili swala. So sisi tunakuta tumekutana tu labda kwenye show au mkoani, ya wana wewe unaendana na mimi, hem tutengeneze kundi.
Unafanya kwa vibe. Da, too bad for the game.
Hilo ndo kosi. Yeah man.
Nyandu, kwenye muziki kwa sasa hivi unategemea pesa kupitia platforms au unategemea muziki ukuingizie pesa ili kuendesha life yako, au wewe kwa sasa hivi umeshavuka, hauna hizo mbanga, yani hujawahi kutegemea muziki ulishe familia au umuongoze Nyandu?
Yeah. No, mziki ndo biashara yangu ya kwanza. Nadhani hivyo vingine vyote vilikuja baada ya mimi kuwa mwanamuziki. Hata hao wateja ambao wanakuja madukani kunisupport nini, wameanzia kunisupport kwenye mziki, ndo mtu anaanza anakutafuta anakuja dukani kukusupport kwenye mavazi. Kwa hiyo mziki mimi ndo kitu changu cha kwanza.
Si ndio?
Yeah.
Unawezaje hiyo mitaani biashara inaenda, maelekezo yanakujaga yanasema kwamba ujue ukishakuwa msanii ukiweka brand sijui ya nini nini, watu wanaanza kukukataa, huwezi kupush vyote.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wewe mitaa inakukubali sana na
Ndo tunarudi pale pale, kama ushiriki na wewe sio mwanajamii, hawawezi wakakusupport wanajamii, watakusupport mabisho wenzio. Umeelewa sijui. So
Tubaki hapo hapo kwenye hela, kwenye pesa. Won't Stop, Mansuri X.
subiri kwanza, Nyandu hajamaliza maelekezo.
Ulikuwa bado hujamaliza?
No.
Au kurichi kuna kitu wenyewe.
Kwa sababu mimi
Ah, okay.
naamini wewe ukipita mtaani usalimii. Ikitokea sijui msiba uhudhurii. Sijui mtu katokea na tatizo lolote, watu wameomba ride umshushe hospitali labda nini, ushushi kioo.
Unakaza.
So ufungue biashara yoyote, hata ukifiwa wanaweza wasije.
Yeah.
Waswahili ndio tunaishi hivyo kwamba wewe unakujaga kwenye msiba unachangia unaondoka, na wewe ukifiwa na sisi tunachangia tunachimba. Always yeah.
Si ndio mambo yanavyoendaga.
Yeah man.
TikTok kule maneno yako pia yanaenda sana. Waga unapata time ya kuchungulia kule?
Yeah. Da, kiukweli sijachungulia, lakini napata taarifa kutoka kwa watu wangu wengi sana, wengine wakinishauri nifungue account.
Si ndio?
Yeah.
Utafanya hivyo kweli?
Inshallah, inshallah.
Utakuwa na post vitu gani kule?
Hayo maneno sasa.
Ya kwangu vile vile viklipu mnavyovichukua nyinyi nitaviposti mimi.
Yo, nilikuwa nasema tubaki kwenye mkwanja. Won't Stop It Mansuri X Nyandu Tozzy.
Yeah.
Tukiangalia imekaa kwenye account ya Nyandu YouTube pale.
Yeah.
Upande wa maokoto huwa mnagawanaje?
Kuna makubaliano, hiyo ndo biashara sasa hapo. Hapo tunaenda kwenye biashara. It means kwamba mimi na ndugu yangu tuna makubaliano.
Okay.
Yeah man.
Ambayo ni secret kiasi hicho?
Yeah.
All right, sawa.
It's a business ways.
Sana. Vitu vya siri vya familia.
Ni ngoma gani ambayo Nyandu ushawahi kuifanya kwa upande wako wewe ikarelate kabisa na mitaa, ikarelate kabisa na lifestyle yako kwa yale maisha ambayo umeshawahi kuyapitia kabisa, kwa sababu yani mtu akisikiliza mle anamfeel Nyandu, yani akitaka kumjua Nyandu inabidi aseme kasikize ngoma fulani, kama ambavyo Mansuri yeye ana albamu yake ambayo inazungumzia maisha yake tu, ukisikiliza ngoma unamgusa yeye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nyandu, ngoma gani ambayo tukisikiliza sasa hivi hapa unapata picha kabisa, haya ndio yalikuwa maisha ya Nyandu hadi kafikia hapa?
Hatua zangu.
Hatua zangu.
Ambayo nimefanya na Young Dee na Alice. Sister mmoja anaitwa Alice.
Si ndio?
Yeah, zamani sijui siku hizi kama anafanya game lakini yeah, hatua zangu zilivyo.
Hizi hatua zilivyo hatua zangu, kitambo sana, si ndio?
Step by step, yeah.
Yeah.
Mle kwa ufupi, kwa mtu ambaye hajaisikiaga au anataka kaisikilize, kwa kumfupishia story, Nyandu ni nani?
Yeah.
Nyandu ameanzia wapi? Ilikuwaje kwaje lifestyle yake, raha alizopitia na magumu aliyopitia hadi akamfanya akawa Nyandu, mitaa ikamkubali.
Yeah. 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 Mi nilianza kama Dogo Hamidu nikiwa na Dudu Baya, ikaenda ikachange baada ya kukua nikawa Nyandu. So nikawa na B.O.B Micherazo. So baada ya B.O.B Micherazo nikazalisha 26 Life ndani ya B.O.B Micherazo. So sasa naenda kama 26 Life lakini ikiwa imetokea ndani ya B.O.B. Kwa hiyo ukimwongelea Nyandu unamuongelea kijana fulani hivi ambaye kajitafuta sana mtaani. So alhamdulillah Mwenyezi Mungu kaweza kuniona kimusic, najulikana kibiashara, nasapotiwa.
So we taking over like never before.
Kuna mtu atakuja kumtoa Nyandu na mitaa kusema avitenganishe hivi vitu.
Haiwezekani. Ndio maana kuna ngoma yangu nimesahau ni ngoma gani, lakini nimesema na nikifa naomba nzikwe Kino no Kumbwela. Yani kwamba yani vyovyote vile itakavyokuwa lazima nistiliwe Kinondoni, ndio nafsi yangu itakuwa huko ninapoenda. Taona yes. Sijui unanielewa?
Kinondoni kaka inabidi kufanyieje sasa?
Yeah man.
Watu wanasemaga sijui kuna watu inabidi wachongewe masanamu.
Ukiwa na represent home lazima upewe
Yeah.
Kuna
crown fulani hivi.
wakutengenezea sanamu pale Kino itakuwaje?
Haina noma.
Masuala ya barabara na issue kama hizo.
Na naamini kama ikitokea vote hiyo ya kwamba artist gani aikiwe kitu gani Kinondoni, sidhani kama kuna mpinzani.
Yeah.
100%. Kama tutashiriki mitaani, achana na mambo ya kimedia,
Watabishana pale.
Yeah.
kama tutashiriki kweli kura za mitaani, kwamba muingie nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa, kanisa, msikiti, sio vitu gani, hakuna anayeweza.
Hapo kawa na mwana TID hapo. Kwa vita.
Tofauti na wasanii wa muziki mwingine Bongo Flava na piano kama hivi tumeona wao wako vizuri sana kwenye soko la muziki wao kupitia hizi platform nyingine, mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo hapo. Tofauti na wasanii wa hip hop. Ni misingi ya hip hop inasema mfanye hivyo ama ni kitu gani hasa?
Mi nadhani kila kitu kina wakati wake, kwa sababu tukiongelea kwamba wao wanaweza wakawa wanafanya hivyo vitu, sema show nyingi hawawezi kufanya bila sisi.
All right. Okay.
Si unaelewa? Huwezi ukaikamilisha show ya uwanjani bila mwana hip hop.
Kabisa.
Yaani huwezi, yani fanya unavyofanya wewe, mlete mtu yoyote hapa kutoka nchi yoyote, lazima utaika hata wana hip hop wawili hivyo waweze kuwaamsha watu uwanjani. Kwa hiyo kila mtu mimi nadhani ana nafasi yake.
Yeah, hiyo nzuri sana bwana.
Yeah.
Hip hop ina empire yake pia ya kutosha. So mimi nataka tuzungumze, kuna siku tulikuwa tuna discuss hapa na Rich Msafi kuhusiana na wasanii.
Kabisa.
Unakuta msanii amerekodi ngoma fulani studio fulani, alafu baadaye anakuja kuirudia tena studio nyingine na issue kama hizo.
Yeah.
Hii kwenye utamaduni wa hip hop mara nyingi sioni sana hiyo. Lakini nimefanya uchunguzi wangu mdogo, nimegundua kwamba kuna ngoma ambayo alifanya Mansuri usiku mmoja. Of course kama sikosei ilikuwa kwenye project ya Pala Midundo, eh? Usiku mmoja. Yeah, so end of the day nimeona kama ile ngoma waliirudia tena alafu kaifanya na version studio tofauti kabisa. Hii huwa inatokea na nini?
Ile ngoma bwana, ile kwanza na ile nairudia ile mara tatu.
Kwamba yeah. Mara ya tatu. Hii huwa inatokana na nini? Kwamba hauridhiki na production ambayo umeifanya before au vipi? Kwa sababu kucheki mistari na nini ni vitu vile vile.
Pia inawezekana na time sio kulizika. Inawezekana ulifanya sasa imekaa muda mrefu kuitoa ile rasmi. Unataka kuitoa na kama kuna vitu vingi labda kuna maneno nilitumia, unajua kwenye Kiswahili kuna misimu ambayo inapotea baada ya mazingira yale kuondoka.
Yeah.
Kwa hiyo ukienda unatumia unapeleka ngoma, hujaona katumia neno la zamani kweli. Kwa hiyo unakuta unabadilisha lyrics, unaweka hiyo mistari na relate na mazingira ya sasa hivi na ile labda na beat pia. Kwa hiyo ile mwanzo nilianza kuifanya, nilifanya na Hamibi. Kipindi hicho ndio tunaanza na Hamibi, tulikuwa tunapanga kufanya kama album.
Yeah.
Nilifanya na dada mmoja anaitwa Vumilia, alikuwa THT, sijui siku hizi hata yuko wapi. Way back hiyo tunazungumzia 2005 sijui.
Tanikumbuka, yeah.
Kwa hiyo ilivyokaa ile baadaye sana, tukaja tukafanya tena na Pala. Nilivyokaa sasa nataka kuitoa kabisa ile official kwenye albamu yangu, nikaona imekuwa miaka mingi sana. Nahitaji kufanya iendane na mazingira ya sasa hivi na beat na baadhi ya maneno kwenye lyrics. Kwa hiyo sometimes inakuwa ni mazingira kama yani ni kule kuchelewa kuitoa ndio kuna mpaka unakuja sasa kuirudia. Unaona du, kwa hivi nilivyorekodigi kipindi kile sio kwenye mazingira haya.
Si ndio? Ngoma zimekuwa zinarudiwa sana hapa hapa, tukibakia kwenye kurudiwa. Hivi ikatokea kuna mtu nimeona hizo zimefanyika, nimeona Harmonize alishawahi kuirudia ngoma ya Busy Babylon, lakini pia Diamond kairudia ngoma ya Busy Babylon kabisa, Mapoz.
Kurudia mashairi, yeah. Yeah. Mapozi pia, yeah.
Kwa hamna hamna amekuja kijana hapa anataka kurudia ngoma yoyote kali ambayo Mansuri alishawahi kufanya. Maana vijana nao siku hizi wamechanganyikiwa sana.
Mambo ile najua unanikubali.
Wanatafuta ile hit song ambayo iliwahi kuhit ndio wanataka wairudie.
Kwa hii yangu michano.
Inabidi kuna dau au inabidi mzungumze tu kawaida kama brother.
Kwa sababu muziki sasa umekuwa ni biashara, kama ulivyozungumzia dada hapa kwenye mambo ya platform, lazima tuwe na hiyo arrangement, tutakubaliana hey, itakuwaje kwenye masuala huko, sababu najua ni masuala endelevu miaka na miaka, yani hivyo. Kwa hiyo tutaangalia kwanza hapo pia, lakini la kwanza kabisa nitalozingatia kabla hajafika huko, nataka kuifanya kwa ukubwa gani, sababu sije kama ngoma ilikuwa kubwa sana wewe unakuja kuifanya na kwa udogo.
Si ndio?
Yeah.
Ataidogosha. Oh, tuitambulishe mashine yetu sasa hivi hapa, tuisikilize afu turudi tumalizane na wananchi wanaotusikiliza muda huu kupitia Planet Bongo mkubwa. Sasa sijui nani anatambulisha hapo. Over.